Inna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Watukufu wa Kiislamu, naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kwa mara nyingine tena katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika maamrisho yake yote ambayo ameweza kutuamrisha. Watukufu wa Kiislamu, hotuba yetu ya pili, mwendelezo wa hotuba ya kwanza katika swala zima, kipengele cha habari kilichokuwa kinasema nguzo tano za ndoa. Hotuba yetu ya pili ni ule ule mwendelezo wa hotuba ya kwanza katika kuangalia nguzo tano za ndoa. Katika hotuba iliyopita tushaweza kuona nguzo tano ni zipi na nguzo tano kuna umuhimu gani katika kuweza kuzikamilisha nguzo tano. Hotuba yetu ya pili ni huo huo mwendelezo wa hotuba ya kwanza katika kuangalia nguzo tano za ndoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya hadithi anatuambia, adunia matau, dunia hii bwana, hii ni starehe. Tuione tutakavyoiona hii dunia, tuishi nayo tutakavyoishi nayo, lakini adunia matau, dunia hii ni starehe. Mtume akasema wa khairu mataiha, na bora katika starehe yake almaratu saliha, ni mtu kumpata mwanamke anayefaa. Naogopa swaliha kuifasiri mwanamke mzuri, naogopa sana, maana naweza kampata mwanamke mzuri asifae. Sasa tuseme tu dunia matau wa khairu mataiha almaratu saliha. Swaliha tuifasiri mwanamke mzuri au tuifasiri mwanamke mwema, tuifasiri mwanamke anayefaa, zote ni fasiri, lakini hii swaliha tukaifasiri mwanamke mzuri, naogopa kweli kweli. Unaweza ukampata mzuri lakini asifae. Sasa tuseme basi wa khairu mataiha almaratu saliha, na bora katika starehe hapa duniani ni kumpata mwanamke ambaye anafaa. Tukufu wa Kiislamu, nahusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu katika swala zima la kuweza kukamatana nguzo tano za ndoa, na tuweze muda ambao kwamba tunataka tuoe, tuangalie mwanamke ambaye ni anafaa, tusiangalie mwanamke mzuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an Abu Bakr Siddiq, Allahumma arda an Umar bin al-Khattab, Allahumma arda an Uthman bin Affan, Allahumma arda an Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikru akbar. Aqimu salat.